Kwa makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Leo kwenye makala fupi kutoka Fadhaget TV tunaelezea historia ya Captain Thomas Sankara. Mnamo Agasti 1983, vijana wawili makapteni wa jeshi na wanamapinduzi Thomas Sankara, Blaise Compaore walipindua serikali ya rais wakati huo katika nchi inayojulikana kama Upper Volta. Rais huyu aliitwa Baptiste Ouedraogo. Vijana hao wakiwa katika fikra za kimapinduzi, wakiwa na ndoto nyingi za kuijenga Upper Volta, walibadili kabisa historia ya taifa hilo. Walibadili jina la nchi na kuitwa Burkina Faso, maana yake nchi ya watu, Country of Honorable Citizen. Uchapakazi wa vijana hawa, Thomas Sankara akiwa ndiye rais, unaweza kufananishwa na ule wa Fidel Castro na Che Guevara kabla haujachuja. Haiyumkini Sankara alikuwa anatumia baiskeli kutembelea vijijini kuhimiza maendeleo, wakati pacha wake Compaore wakiwa kama pete na kidole. Urafiki wa makapteni hawa ulikuwa mkubwa kiasi ambacho wakati wanausalama walipomwambia Sankara kuwa Compaore ana mpango wa kumpindua na kumuua, yeye aliwajibu kuwa Compaore asingeweza kufanya hivyo, labda mtu mwingine. Na hayo ndio ilikuwa maneno ya Thomas Sankara. Akaongeza kuwa hata kama Compaore angetaka kufanya hayo, hakuna wa kumzuia. Ni wazi kuwa Sankara alikuwa karibu mno na Compaore kwa kiasi kuwa Compaore alikuwa sehemu ya maisha ya kila siku ya Sankara. Kama ilivyotabiriwa, Compaore aliongoza mapinduzi yaliyosababisha kifo cha Sankara mwaka 1987 na yeye mwenyewe, huku akishuhudia rafiki yake kipenzi Sankara akiuawa akawa ndio rais. Isidore Thomas Sankara alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 12 1949 mjini Yoko, Volta ya Juu, na kuuawa tarehe 15 mwezi wa 10 1987 na wanajeshi wenzake wakiongozwa na rafiki yake Rais Blaise Compaore katika mapigano ya usaliti yaliyotokea mjini Ouagadougou akiwa katika kikao cha utendaji wa kazi. Thomas Sankara alipanda ngazi za jeshi hadi cheo cha kapteni pamoja na mwanajeshi rafiki yake Blaise Compaore. Anayejua siri ya kifo cha Thomas Sankara alipata kunena kwa shirika la kutetea haki za binadamu duniani kwamba kifo cha Thomas Sankara ni ajali tu. Mwaka 1981 alikuwa waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya kijeshi ya Rais Jean Baptiste Maja Doctor, na baadaye aliteuliwa kuwa waziri mkuu kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari mwaka 1983 mpaka mwezi Mei alipokamatwa na kutiwa mbaroni na serikali ya Rais Maja Jean Baptiste Doctor kutokana na msimamo wake juu ya ukombozi kwa watu wote wa Volta na kupendelea Marxist Revolution Theories. Thomas Sankara alikuwa rais kuanzia mwezi Agosti 4, 1983 hadi mwezi Oktoba 15, 1987 baada ya mapinduzi ya jeshi dhidi ya Maja Dr. Jean Baptiste yakiongozwa na Blaise Compaore na kuwa rais wa tano wa Volta ya Juu au Burkina Faso. Thomas Sankara alijulikana kama The Che Guevara wa Afrika. Alianzisha programu mbalimbali za kijamii na kiuchumi kuleta mabadiliko katika nchi za Afrika. Alibadilisha Upper Volta na kuwa Burkina Faso, Land of Upright Men. Alianzisha kampeni ya kuboresha elimu na kutanua huduma za afya kwa watu wa Burkina Faso, hasa kwa watoto walioathirika na ugonjwa wa uti wa mgongo, homa ya manjano na kampeni ya upandaji wa miti kitaifa takriban milioni 10. Aliongoza idadi ya wanawake katika serikali yake kupinga tohara kwa wanawake, kuwataka wanawake waliopata mimba wakiwa mashuleni kuendelea na masomo. Thomas Sankara, taa iliyozimika ghafla akiwa na umri mdogo wa miaka 38. Ndoto zake za kuifanya Burkina Faso kuwa taifa lenye uchumi mpana, serikali inayotoa haki kwa watu wote, zilifutika mapema sana tarehe 15 mwezi wa 10 1987 baada ya kuuawa kwa rafiki yake Blaise Compaore na washirika wake. Wiki moja kabla ya kuuawa alisema maneno haya: "While revolutions as individual can be murder, you cannot kill idea." Afrika itakumbuka daima Thomas Sankara. Pumzika kwa amani ya Bwana. Fikra, mawazo yako vitaishi daima. Fatherland, our days, we will win. Na hiyo ndiyo makala fupi kutoka Fadhaget TV. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.